Excuse me. Excuse me. Listen, eh? Listen. Excuse me. Just listen to me, eh? This is not a joke. Kama uko na shida na anything we are doing with our process, toka peke yako uende. We owe you nothing, you owe us nothing.
Na mtazamaji, mawaziri wa William Samoei Ruto wanazidi kukumbana na wakati mgumu kuendeleza shughuli zao sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na siku ya leo waziri wa leba Mheshimiwa Alfred Mutua amekumbana na wakati mgumu kule Nakuru County, ambako alikuwa ameenda kwa ile shughuli yake ya kutafutia vijana kazi nchi za nje. Lakini hii shughuli, mtazamaji wangu, haikuwa ya kufana kwa sababu wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira walianza kumheckle huyu Alfred Mutua kwa sababu vile ambavyo walikuwa wanatarajia ile shughuli ingefanyika kwa uwazi na bila malipo yoyote ilikuwa ni kinyume na hivyo, kwa sababu baada ya kufika pale mapema sana siku ya leo, Wakenya ambao walikuwa wanatafuta kazi wakiwa na matumaini ya kwamba hakuna pesa zozote ambazo wataitishwa ili waende ughaibuni, ya mtazamaji wangu, walipata ya kwamba ni lazima utoe kiwango fulani cha pesa ili uende kufanya kazi kule ughaibuni. Mtazamaji, fikiria ya kwamba wewe umerauka mapema sana kwa sababu serikali ilikuwa imepromise wananchi itawachukua wananchi na iwapeleke wakafanye kazi nchi za nje bila malipo yoyote. Na baada ya kufika pale, mtazamaji wangu, unakuta hali ni tofauti. Ni lazima utoe kiwango fulani cha fedha ili uweze kupata ile kazi kule ughaibuni. Na hata mtazamaji wangu, ni kazi tu za kawaida, kazi kama vile dereva, kazi kama vile za security, kazi kama vile za nyumba, yani ni kazi tu za kawaida, lakini mtazamaji wangu, ni lazima uweze kutoa kiasi fulani cha fedha, jambo ambalo liliwakasirisha hawa wananchi kwa sababu hapo awali walikuwa wameambiwa kwamba hakuna pesa zozote ambazo watatozwa kwa ajili ya hizi kazi za kule ughaibuni. Na baada ya kugundua kwamba waziri alikuwa hapa ambaye anahusika na mambo ya hii kazi ya ughaibuni, ndio walianza kumuuliza maswali na kumpigia kelele kimtaka awafafanulie kuhusiana na hizi kazi za ughaibuni. Mbona serikali tena inafanya tu kama vile ambavyo wale maagents wamekuwa wakiwatapeli wananchi? Kwa sababu hapo awali, mtazamaji wangu, kuna baadhi ya maagents ambao ndiposa uweze kupata kazi ule ughaibuni ni lazima ungetoa kiwango fulani cha fedha. Unatafuta kazi lakini unastahili utoe malaki ya pesa ili upewe ile kazi. Kwa hivyo inaonekana kuna corruption ilikuwa inaendelea hapo awali, na serikali ndio manake ilikuja na kusema kwamba kazi itakuwa ni free na hakuna malipo yoyote. Na siku ya leo akiwa kwenye shughuli zake kule Nakuru County, huyu waziri wa leba Alfred Mutua alikumbana na wakati mgumu kwa sababu wananchi walikuja kugundua ya kwamba pia yeye na serikali wamekuja kuleta yale yale mambo ambayo walikuwa wanafanyiwa na agents. Yaani ni kama serikali haipeani kazi za bure kama vile ambavyo ilikuwa imewapromise wananchi. Mtazamaji, nataka nikupe fursa ujionee vile ambavyo ilikuwa siku ya leo na vile wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na hizi kazi za ughaibuni ambazo wanaendelea kutafutiwa na waziri wa leba Mheshimiwa Alfred Mutua. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza mtazamaji vile ambavyo ground ilikuwa siku ya leo, alafu tutaendelea.
Kuje tena sijui to apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully, cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Hata mi bedhi hata sijui niseme nini. 400, ati unakuta mwingine kuenda ati ni 400,000. 400,000 na nalipwa sure nini mshahara ya 45,000. Nitamaliza kulipa hii 400 lini? Some of us tuna struggle hadi kumaliza ile deni ya HELB. Hatujamaliza na still wametuongezea hizi vitu zingine wanataka tufanye. Kama wanataki kutusaidia waseme hawataki, na kama wanataka watusaidie fully, si kutuandikia hapa ati sijui mkuje sijui.
By the way, hai make sense. So, kama wanataka kusaidia watusaidie kabisa, na kama hawataki watuambie hawataki.
Yeah, kwa majina naitwa Felix Kalia, natoka Nakuru. Nimekuja hapa Harvest kutafuta kazi. Kazi yenye nimepata ni kazi ya security. Yes, chenye naweza uliza serikali ni hii kazi tukikuja hapa tulikuwa tumeambiwa ni free. Sasa hii kazi tumefika hapa tunaambiwa sijui nimepata kazi ya security nalipa 70K. Naambiwa nilipe 230K as a commission. Hiyo pesa natoa wapi? Sina kazi yeyote na tulikuwa tumeambiwa kazi hapa ni free. Chenye naweza sema kitu kingine ni tumeambiwa ukipata hii karatasi umepata kazi. Sasa kila mtu hapa tuko over 2000 people, kila mtu ako na hii karatasi. Sasa hiyo kazi umepata. Kitu kingine tunaenda hapo kwa interview, tunaambiwa hakuna document yote unapewa, unaambiwa tu andikisha tu jina na ni hivyo ushapata kazi. Hakuna interview unafanyiwa, ni jina tu na kazi ushapata. So chenye naweza sema hii ni scam, hapa hakuna kazi.
Kwa majina ni Wycliffe Onyiego Nyangiri, ni mkazi wa Nakuru. Nimetembea hapa Rift Valley Institute of Science and Technology kutafuta kazi. Nimekuja nikapata kazi ziko aina mbalimbali, madereva zote ziko. Mimi specifically nilikuwa natafuta udereva juu mimi ni dereva. Nimefika huko nimepata kazi, nimejiandikisha. Shida yenye nimeona ni kubwa sana. Ya kwanza, nafika huko unaweza pata mtu hata hana documents, wewe tu unaandikishwa kwa hii karatasi, unaandikishwa, unaambiwa ukiandikishwa hii ushapata kazi hata kama ni dereva bila kuangalia hata documents. Secondly, hao ma agents ni wale tumezoea. Miaka ya nyuma wengi wetu vijana tumetafuta kazi nje. Tumeenda kwa hizi agencies kama karibu zote. Na tunaambiwa commission. Same same thing ndo wananiambia hapa. Na hiyo serikali imetuambia kazi ni bure, eti ni kitu kidogo tu unaweza lipa ya kukupeleka huko. The other day nilisikia CS akisema eti wale wenye kazi walimwambia awapelekee watu na huko. So hii ni biashara, ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyu agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60K, naenda kupata 60K huko. Hiyo sasa ni familia nitatumia ama ni ile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Wameleta biashara wameweka ndani mambo na bank. Hii bank ukichukua watakuchukulia loan wakulipia hii 250, alafu tena ulipe kutoka huko. Hii bank iko na interest. Nikifanya mwaka mzima nilipe hiyo deni labda, na niko na familia inategemea mwaka na nusu, nitarudi na nini? So hii ni kama ni scam tu. Hapa passport ndio hii wanasema passport imeongezwa, waliongeza pesa ndio tushike. Wameongeza pesa ndio watuambie shika passport, watusukumie kazi uongo, alafu tuchukue passport. Hiyo pesa inaenda kwa serikali. Hiyo pesa inaingia kwa mikono ya serikali. Hiyo ni uongo.
Hamarĩtwa njĩtagwo Daniel Kuria Thananga. Tũkwĩrĩtwo kwĩna mawĩra na twakinya by 5, no tuoka twaheo tũratathi twa blue, twerwo atĩ nĩ tuona wĩra, arabu tũkerwo atĩ nĩ tũrarĩha commission na twerĩtwo wĩra ni free. So tunauliza, wĩra twerĩtwo ni free, rĩu tũrarĩhĩra kĩ na tũtirĩ na mbia? Ati tunapewa loan na KCB makarenga mbia anga ngiri 150. Rĩu hau hatira add up, tũgwĩciragia wĩra ni free. Thank you.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea mwenyewe, ni kweli hawa wananchi walikuwa na hasira sana baada ya kupoteza muda wao kurauka mapema kuja hapa Nakuru ili wakajisajili na zile kazi ambazo wanatafutiwa kule ughaibuni na waziri wa leba huyu Alfred Mutua. Lakini kinyume na matarajio yao, mtazamaji wangu, kwa sababu walikuwa wanadhani ya kwamba hakuna pesa zozote ambazo wataitishwa. Lakini baada ya kufika hapa waligundua ya kwamba ni lazima watoe kiasi fulani cha fedha ndiposa waweze kuzipata hizi kazi za kwenda kule ughaibuni. Na kumbuka mtazamaji wangu, waziri wa leba alikuwa hapa na serikali ilikuwa imepromise wananchi kwamba itazidi kuwatafutia wananchi kazi waende kule ughaibuni. Na siku ya leo waziri wa leba akiwa hapa, Wakenya walitarajia ya kwamba ni zoezi ambalo lingefanyika bila malipo yoyote na kwa njia ambayo ni ya uwazi. Lakini kama vile ambavyo umeweza kusikia wananchi wakitoa maoni yao, wananungunika na wanakashifu hivi vitendo ambavyo vinaendelea kufanywa na serikali, kwa sababu serikali ni kama pia nayo imeanza kujiunga na wale maagents wengine ambao walikuwa wanaitisha pesa ndiposa waweze kuwapatia wananchi kazi waende kule ughaibuni. Mtazamaji, tayari hauna kazi alafu unaanza kuitishwa malaki ya pesa, unaitishwa 100,000, 200,000 ndiposa uweze kufanyiwa mipango vile ambavyo utaenda kule ughaibuni, na ni jambo ambalo limewakasirisha wananchi siku ya leo, na wakaweza kumheckle huyu waziri wa leba kiwango ya kwamba hata yeye alisimama na kusema ya kwamba kama hautaki kazi basi toka hapa, usiendelee kunipigia kelele. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.